السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya tuliyotanguliza katika suratul Ahzab, Mola subhanahu wa ta'ala akituambia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi wale ambao kwamba mmeamini msalieni mtume na mumtolee salamu. Aya kama hini kuna mambo mawili Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuamrisha waumini kuyafanya, kwanza aliyafanya yeye. Moja likiwa ni shahada, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuamrisha waumini kwanza alilifanya yeye. Jambo la pili ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kisha ndiyo ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa tumependelea katika jumaa kama hini tuweze kugusia masala yanayofungamana na fadhila zinazopatikana katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. As-salah, tumeona kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala msalia Mtume, tukaona malaika wanamswalia Mtume, na amri katoka waumini pia wamswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika tafsiri yake Tafsiru Sha'rawi asema kwamba sala kwa upande wa Mola Subhanahu wa Ta'ala laha maana, ina maana kando. Sala kwa upande wa malaika laha maana, ina maana kando. Swala kwa upande wa waumini ambao kwamba ni amri inayo maana yake kando. Ama sala kwa ujumla ina maana ya dua. As-sala huwa dua, sala ni dua. Lakini huwezi kuisema sala kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dua, kwa sababu katika dua kuna mwenye kuomba, mwenye kuombwa na mwenye kuombewa. Sasa ikiwa sala inaingia katika dua, tabaan Mola Subhanahu wa Ta'ala msalia mtume ni dua. Mola ndiyo mwenye kuomba, mtume ndiyo mwenye kuombewa. Mwenye kuombwa ni nani? Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala stahiki kuombwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anaostahiki kuombwa. Kwa hiyo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema as-salah imekuja kwa maana ya ar-rahma, yani ni rahma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomsalia mtume wake huwa ni rahma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Angalia rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Yatosha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mwenye shafaa kubwa siku ya Kiyama. Hii ni rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Hakuna ambao kwamba atabeba jukumu hili zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Bali shafaa hii si kwa umma wake tu, shafaa hii ni kwa umma wote tangu wakati wa Nabiyullahi Adam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atalibeba jukumu kama hili. Bali la maajabu zaidi, si kwa wale wenye madhambi tu, hata wale ambao kwamba wameshahukumiwa ni watu wa peponi, mpaka waipate shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndio waingie peponi. Hakuna mtu hata kama amefanya mazuri ya namna gani hawezi kuingia peponi mpaka apate shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni shafaa ya sampuli gani hii? Milango ya pepo haiwezi kufunguliwa kwa mtu yoyote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwanza ataingia Mtume, kisha ndiyo wataingia wengine ambao kwamba wamehukumiwa ni wa kuingia peponi. Sasa kule kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam tayari ni afueni kwa hawa walioko nyuma yake, tayari ni shafaa kwa hawa walioko nyuma yake. Lau Mtume atajizuia zuia kutoingia, hakuna atakaomtangulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hiyo itoshe kwamba rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumpatia shafaa kwamba yeye ndiyo atachukua jukumu hili kushufaia umma wote siku ya Kiyama. Itoshe rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyompatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ndani ya Qur'ani. Ukisoma hakuna aya utakayoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam amenadiwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Lakini wasome mitume wengine katika Qur'ani, wote wamenadiwa kwa majina yao. Mitume wote wamenadiwa kwa majina yao. Msome Sayyiduna Adam, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Tena si mara moja wala si mara mbili. Sayyiduna Adam amenadiwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani takriban mara 4. Isome Qur'ani utaona hii ni rahma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Some Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, wa ya Isa ibn Maryam udhkur ni'amati alayka wa ala walidatik. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwambie kumbuka neema yangu kwako wewe na kwa mzazi wako. Amnadi ya Isa ibn Maryam kwa jina lake. Msome Sayyiduna Nuh, amenadiwa ndani ya Qur'ani mara mbili. Ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak. Sayyiduna Nuh. Msome Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, amenadiwa ndani ya Qur'ani mara mbili kwa jina lake. Ya Ibrahim a'rid an hadha. Wako wangapi? Sayyidina Daud amenadiwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Sayyiduna Zakaria, wa ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Sayyiduna Yahya amenadiwa ndani ya Qur'ani, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa. Wote wamenadiwa ndani ya Qur'ani kwa majina yao, bali mtume ambaye kwamba amenadiwa mara nyingi zaidi ndani ya Qur'ani kwa jina lake Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, mara 11 amenadiwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya tawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra. Wote wamenadiwa ndani ya Qur'ani kwa majina yao, lakini msome Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani hakuna nidaa hata moja ilikuja ya kumnadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Zaja nidaa ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhin wa kana Allahu ghafuran rahima. Nidaa zaja ya ayuha nabiy ya ayuha rasul ndani ya Al-Qur'anul Karim yatuonyesha ule rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Si kwamba jina la Muhammad halikuja ndani ya Qur'ani. Jina la Muhammad limekuja ndani ya Qur'ani mara 4. Jina la Muhammad limekuja ndani ya Qur'ani mara 4. Lakini angalia linapokuja jina la Muhammad mbele huja nini? Risala. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ila akhir al-aya. Imekuja majina ya Muhammad ndani ya Qur'an, lakini likija jina la Muhammad mbele huja risala. Yani bado Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuizungusha ile rahma yake, si nidaa, ni jina limekuja, lakini mbali na jina kuja huja na risala. Bali la maajabu zaidi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewakutanisha vipenzi vyake viwili, Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika sura moja, katika aya moja. Sasa angalia namna alivyomnadi Sayyiduna Ibrahim na namna alivyomuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola atuambia inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy. Hebu rudi katika tafsiri uangalie wa hadha an-nabiy ni nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini Sayyiduna Ibrahim, inna awla an-nasi bi Ibrahima. Mola hakusema wa hadha Muhammadun, la, wa hadha an-nabiy, kutuonyesha rahma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumuweka mtume sawasawa na mitume wenzake, kaifu tutawekwa sawasawa sisi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Kama tulivyoambiwa wakati mmoja, wengine aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala wazitafsiri makosa, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema kul innama ana basharun mithlukum. Ikija mifano, si mfano kila kitu. Mathalan, mimi nikwambie Qasim, Said na Salim wote ni makarimu. Watu watatu hawa, Qasim ni mkarimu, Said ni mkarimu, Salim ni mkarimu. Lakini umekwenda kwa Salim akakuchinjia kuku, ni ukarimu amekufanyia, si kwamba labda ni madharau wale, amekufanyia ukarimu, ndio uwezo wake. Umekwenda kwa Said amekuchinjia mbuzi, ni ukarimu ule amekufanyia. Umekwenda kwa Salim amekuchinjia ng'ombe. Wote wamekufanyia ukarimu, lakini lau utapeleleza utaingia deep zaidi, hawako sawa katika ukarimu. Yule aliyokuchinjia kuku si sawa na aliyokuchinjia mbuzi, ule aliyokuchinjia mbuzi sawa na aliyokuchinjia ng'ombe, lakini wote wana sifa moja. Lakini katika hiyo hiyo sifa moja pia ukipeleleza ndani hawafanani. Kwa hiyo rahma ya Mtume, rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake itoshe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangazwa ndani ya Qur'ani ule utukufu wake, ule ubora wake. Kwa hiyo as-sala inda Allah ina maana ya rahma, swala kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ina maana ya rahma. Kisha as-sala inda al-malaika ina maana ya ad-du'a. Pengine unaweza kujiuliza kwani malaika nao wamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala? Naam, malaika wamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena angalia Qur'ani imewataja wale kibarul malaika, wale hamalatul arsh, ambao kwamba ndio wanamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak wa qihim 'adhabal jahim ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Hawa ni hamalatul arsh wa muomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo as-sala kwa upande wa malaika ina maana ya ad-du'a. Kisha sala kwa upande wa waumini ina maana ya al-istighfar. Istighfari kama hizi hatumtaki msamaha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, la. Istighfari hizi twajitakia sisi wenyewe, twajiombea sisi wenyewe. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo kama ni sahihi, man salla alayya salatan sallallahu biha ashran, yoyote atakaoniswalia mimi swala moja moja tu, sallallahu biha ashran, Mola Subhanahu wa Ta'ala humsalia mara 10. Lau utasema Allahumma salli wa sallim alayhi, tayari yatosha kwamba umemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hukusalia mara 10.
Japo katika zile sigha za tofautiana kuna sigha ambazo kwamba ni bora zaidi ukimswalia nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mathalan salatul ibrahimiyya ndiyo sala ambayo kwamba ni bora zaidi kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ustadhi amesahau fil alamina, mbona hakutia fil alamina? Ni sigha iko na imesihi fil alamina, lakini bora zaidi ni hii ambayo kwamba tumeisoma, ndiyo swala ambayo kwamba ina daraja kubwa zaidi na ndiyo swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameihusia sana zaidi. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli wa sallim alayhi, umemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala hukusalia mara 10. Man salla alayya salatan sallallahu biha asharan wa yuktabu lahu ashru hasanat. Bado hajamaliza, Mola subhanahu wa ta'ala hukuandikia mema 10. Yani baada ya kwamba umemsalia sala moja Mtume, yeye akakusalia 10. Ni Mola ndiye mwenye kusalia, hawamrishi malaika wake kusalia. Hebu tueleweni lugha vizuri. Unapomsalia Mtume, tena hata si wewe umsalia Mtume, bado arudisha kwa Mola, Allahumma salli wa sallim alayhi, lakini bado yeye Mola yuwachukua dhamana ya kukuswalia wewe 10 baada ya kwamba wewe umemsalia Mtume moja, yeye yukuswalia 10, kisha ukuandikia mema 10. Wa muhiya anhu ashru sayiat, hufutiwa makosa 10 tena. Yani bali na kuandikiwa mema 10 na makosa 10 pia, mtu kama yule huwa yuwafutiwa. Angalia, hii ni fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama atupatia njia za shortcut katika kuipata pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wakati wa kumsalia hatuna. Wakati wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuna. Tuna wakati wa kuketi barazani na kupiga mdomo, lakini wakati wa kukaa na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam la. Nani asijua kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya kutengeneza akhira yake? Kila mmoja ajua. Kila mmoja ajua duniani ameletwa kwa ajili ya kutengeneza akhira yake. Kwa nini tusahau kuitengeneza akhira, tuitengeneza hii dunia ambayo kwamba tuna uhakika nayo hatuwezi tukaishi milele katika dunia kama hii? Katika hadithi nyingine ambalo kwamba ndiyo kubwa zaidi, Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia inna Allaha wakala bi malakaini, hakika ya Mola subhanahu wa ta'ala ameniwakilishia mimi malaika wawili. Kuna malaika wawili special wamewakilishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Kazi yao ni gani? Idha salla wahidun minkum, tumesema atakaponiswalia mmoja wenu, qala almalakain, husema wale malaika wawili, ghafara Allahu lak, akusamehe Mwenyezi Mungu. Yani wewe umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale malaika wanainua mikono kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala, ghafara Allahu lak, malaika ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ikiwa sisi kila sekunde inayopita yatupita katika madhambi, hawa ni viumbe ambao kwamba hawajawahi kumuasi wala hawatawahi kumuasi Mola subhanahu wa ta'ala, na ni wenye kufanya yale wanayoamrishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Leo ainua mikono kukuombea dua. Sasa usishtuke na malaika kukuombea dua. Hebu shangana hili, nani anaoitikia amin? Wayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala amin. Mola subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuitikia amin. Yani wewe unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna malaika. Sasa kuna malaika wawili wamewakilishwa kwako. Unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja, wale malaika wanakuombea maghfira kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuitikia amini ni Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa dua imeombwa ni malaika akaitikia amin Mola subhanahu wa ta'ala, wewe una wasiwasi gani na dua kama hiyo? Kipi kinachokutia wasiwasi kwamba sijui hii ni dua imekubaliwa ama hiku? Malaika ndio ameomba, Mola subhanahu wa ta'ala ndio alioitikia. Una wasiwasi na Mola subhanahu wa ta'ala? Una wasiwasi na malaika? Lakini wakati uko wapi wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuna wakati huo wa kumsalia Mtume.
Tuna wakati wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, abkhalul bukhalai man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Bakhili wa mabakhili, bakhili wa mabakhili, yule top katika mabakhili, yule ambaye kwamba nitatajwa na asiniswalie, yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake na asiniswalie. Kwa hiyo kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna fadhaili kubwa sana, bali ulama wamepitisha kwamba sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam unapomswalia hairudi moja kwa moja. Sasa wakaichukua hii ni kwamba unapotaka kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, una jambo lako lolote wataka kumuelekea nalo Mola Subhanahu wa Ta'ala, anza na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lete kile unachotaka kukiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile haja zako unazozitaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zilete. Kisha unapomaliza kuleta zile haja zako, msalie tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanazuoni wanasema dua hiyo hairudi, dua hiyo hairudi. Kwa nini? Kwa sababu swala ni direct, moja kwa moja, hakuna pingamizi. Ikifika mbinguni yenye kufunguliwa milango yote, alafu na hii iliyoko chini, ile iliyoko juu yaipeleka, na hii iliyoko chini usukuma dua yako. Kwa hiyo zote zaenda, zote zaenda mpaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao kwamba walitaka kujikurubisha zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe angalia sana walikuwa wakifanya nini? Wakimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo haliwezi kuchukua muda mrefu, bali wanazuoni wasema ni wajibu kumsalia Mtume kwa umri hata kama ni mara moja, kama hija. Ni wajibu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kwa umri, kama vile hija. Muislamu aweza kukaa siku mzima simsalie Mtume hata mara moja, pengine msalie katika swala. Tena kama hiyo katika sala hiyo ileta vizuri, hiyo ya kwenye swala kama hiyo ileta vizuri pia, lakini aweza kumaliza siku nzima simsalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sisi tumepokea kwa walimu zetu, na ni hakika, kwa sababu hata mimi nishayafanya pia. Unapotaka kuona jambo lako la aina yoyote ile, iwe ni zito iwe ni nini, leta Ayatul Kursi 50 na swala za Mtume Ibrahimia 100. Ile swala tukaisoma, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. 100 na Ayatul Kursi 100. Wallahi jambo lako litakuwa vile ambavyo kwamba wewe walitaka, kama ni kheri kwako wewe litakuwa vile ambavyo kwamba wewe walitaka, kwa sababu sisi tumepokea kwa walimu zetu na tushafanya na tumeyaona, na bado tutakuwa na majambo kwa sababu tuna hakika, kwa sababu tushafanya na yakawa. Ayatul Kursi 50, sala ya Mtume 100. Ayatul Kursi 50 nusu saa, sala ya Mtume 100 nusu saa. Lisali moja. Wewe ukilitoa lisali moja kwa ajili ya mambo yako yote uyapate, una hasara gani? Ikiwa watoa maisha yako yote kwa sababu ya kutengeneza dunia yako, toa lisali moja kwa sababu ya kuitengeneza akhira yako, hauna hasara yoyote hapo. Kwa hiyo swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam si ya kufanyiwa mzaha wala si ya kufanyiwa mchezo. Kwa hiyo tukithirisheni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tosha. Allahumma salli wa sallim alayhi, utakuwa umemsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa haya machache tumuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin.